Katika kuadhimisha miaka 20 ya mfuko wa bima ya afya nchini, wananchi wameshauri serikali kuuboresha kwa kuongeza wigo wa huduma zinazotolewa na mfuko huo katika upatikanaji wa dawa na vipimo kuanzia vituo vya afya mpaka hospitali za wilaya na mikoa ili kupunguza mzigo mkubwa wa gharama za matibabu kwa huduma na dawa ambazo hazipo kwenye mfumo wa bima ya afya. Benjamin Mzinga anaripoti.
Baadhi ya wananchi kwa nyakati tofauti katika mkoa wa Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusu huduma inayotolewa na bima ya afya, ambapo mfuko huo kwa sasa unahudumia wananchi wapatao milioni 4.8.
Naona kwa mfano ukienda hospitali labda ndani ya mwezi huo umetibiwa, alafu ikaonekana bado tatizo linasumbua, ingawa umepewa dozi labda ya mwezi, ukarudi tena kwenye ile hospitali kwa ajili ya kubadilishiwa labda dozi, utaambiwa na daktari kwamba kutokana na utaratibu wa bima ya afya ni kwamba haiwezekani kwa ugonjwa huu ambao umekuja kwa mwezi huu tukaandika tena dawa nyingine. Kwa hiyo wewe uendelee tu na dozi mpaka pale tutakapoona kwamba utakapomaliza hiyo dozi, alafu ndo tuje tukuangalie tena tuone kama unahitaji kuchange hiyo dozi ama la. Kwa hiyo hii imekuwa ni tatizo. Unaweza ukaandikiwa dawa afu zikawa hazikusaidii ndani ya wiki, wiki mbili, lakini unatakiwa labda ni dozi ya mwezi, lakini ukienda pale unaambiwa hatuwezi kubadilisha.
Ni huduma nzuri kwa sababu inasaidia kuhusu matibabu hospitali.
Matibabu na hospitali, pengine mambo gani ya msingi yatakiwa yaongezewe?
Labda baadhi ya dawa zingine zinakuwa hazipo katika mfumo. Kwa hiyo zingeingizwa kwenye mfumo wa matibabu zingesaidia.
Katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Hassan Rungwa akimwakilisha mkuu wa mkoa amezindua rasmi mkutano wa mfuko na wadau wa bima ya afya kutoka mikoa mbalimbali nchini wenye lengo la kujadili mafanikio na changamoto zinazowakabili, ambapo katibu tawala huyo akatoa rai kufanyika kwa maboresho ya vituo na mfumo ili kusaidia wananchi wapate huduma bora.
Kuwa na nia moja katika kuhakikisha kwamba mfuko huu unastawi ili watu wetu waendelee kufaidika na vizazi vyetu vijavyo. Nadhani hapa mtakubaliana na mimi kwamba mfuko huu mpaka unafikisha miaka 20 na kutoka kwenye watu wa huduma 300 mpaka 8,000, kuna kazi kubwa sana na ya makusudi imefanyika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu NHIF Dr. Bernard Konga akitoa taarifa za maendeleo ya mfuko huo amesema umefanikiwa kuboresha eneo la malipo kwa watoa huduma pamoja na mchango wa mfuko katika uimarishaji wa utoaji wa huduma za afya kwa upande wa miundombinu, huku Dr. Egina Francis Makwabe akiwakilisha sekta binafsi katika utoaji wa huduma ya afya kupitia mfuko huo. Licha ya kupongeza juhudi zilizofanyika, akatoa rai pia ya maboresho katika baadhi ya maeneo ikiwemo gharama za matibabu.
Sisi kuendelea kuboresha kitita cha mafao na kuweza kuchukua huduma za kibingwa ambazo hapo awali zilikuwa hazijajumuishwa. Na katika hili tutaendelea kuboresha huduma hizo kulingana na uwezo wa mfuko.
Katika kipindi hiki ambacho kilikuwa ni tumepata tatizo kubwa la COVID au uviko 19. Nimesema kwamba gharama za utoaji wa afya katika Tanzania ni wa gharama kubwa, ikimaanisha kwamba gharama za human resource, watumishi, na gharama za kiutendaji na gharama za ulipaji wa kodi kama wazalendo wa nchi hii kwa wafanyakazi pamoja na katika TRA.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.